Hili ni funzo kubwa. Funzo, hili ni funzo kubwa. Funzo.
Mwanangu Amosi, kwa hiki kilichotokea nadhani utakuwa umejifunza sehemu kubwa sana. Hata mimi baba yako nimejifunza sehemu kubwa sana. Nataka nikusihi pia nikushauri. Huyu mwanamke hastahili kabisa, achana naye, hatufai.
Baba yangu, nakuheshimu sana, ila katika hiyo utanisamehe. Mimi baba, kuachana na Mikrida siwezi, kwa sababu mwanamke huyo yani amenivumilia kwenye shida na raha, amehangaika na mimi. Kuwa basi baba na huruma alivyotabika mtoto watu kwa ajili yangu mimi, na pia mimi nampenda. Mimi naona niendelee tu kuwa naye, na kama kuhusu mume wake yameshaisha hayo, tumeshasameheana. Mimi sioni kama kuna tatizo hapo.
Mwanangu Amosi, kuwa makini. Wahenga walisema ukipenda roho kula nyama mbichi, lakini kwa hili mwanangu mimi nimenawa. Kwa kuwa leo natoka hapa kwako, wewe ni mzima salama salimini. Basi.
Baba, karibu.
Oh dunia, oh dunia, oh dunia nihurumie mie. Dunia nihurumie mie. Ama mie.
Leo mimi siondoki bila hela.
Makubaliano yetu hayakuwa sio ya malipo ya hela.
Mwenyekiti, ina maana wewe ni mwathirika?
Mimi sio mwathirika, mimi ni mhanga wa muda mrefu. Sikiliza wewe binti, kinachotakiwa ni kwenda kucheki afya yako, na kama ni mwathirika inabidi ujiunge pamoja nasi.
Funzo, hili ni funzo kubwa. Funzo, hili ni funzo kubwa. Mwananga tusomwe, mwananga tusomwe, mwananga tusomwe, baba mama. Tumeanza kwa ubaya, tumalize kwa ubaya. Dunia ni fumbo, amesha mtu fumbo. Oh, fanya ubaya nikufungulie fumbo. Ujana ni maji ya moto, ujana tena changamoto. Ona we kaka we baba we, umeanza ubaya, tumalize kwa ubaya. Oh, we baba, ujana umekweka pabaya. Oh, oh. Wacha dunia kumfundishe, wacha dunia kumfundishe. Hili ni funzo kubwa, funzo, hili ni funzo kubwa. Mwananga tusomwe, mwananga tusomwe, mwananga tusomwe, baba mama. Oh dunia, oh dunia, oh dunia nihurumie mie. Dunia nihurumie.
Ina maana huyo mimba amepeleka wapi?
Hapa ndo naanza kupata picha. Inawezekana si hana mimba huyu.
Siana mimba huyu.
Kulala
Hapa nimeanza kuelewa kitu.
kula nako majanga, hata ndugu ashanitenga.
Mimi nimekufuata kwako kukuelezea kwa upole.
Mzee, nyamaza! Na wewe nini? Nashikiana mpumbavu mwenzio?
Wewe nahisi una kiburi cha uzima, na hii mimba utailea na utajuta kuzaliwa.
Na wewe nini? Na wewe?
Haya, toka, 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 toka. Sikiliza Meki nikwambie. Mimi najielewa na akili timamu. Siwezi kutengeneza mazingira ya kujiua na wakati mimi bado maisha yangu yanahitajika hapa duniani. Taifa linanitegemea.
Mume wangu, kumbuka daktari amesema tunaweza tukaishi tu hata kama mimi nimeathirika, tukaishi kwa kujikinga.
Acha ujinga. Yaani niishi kwa kujikinga na wakati naona ni hatari. Sikiliza. Sifa ya kiumbe hai kukimbia kwenye hatari. Hivyo basi nikiruhusu upuuzi wako kukaa na mtu mwenye HIV na mimi nitapotea. Siwezi. Umetafuta VVU mwenyewe. Mama, nenda ukavishi navyo. Nenda! Toka bwana Mekrida! Meki toka bwana.
Kwa mume wangu umenisaliti.
Mekrida! Mekrida. Sikiliza. Mimi siwezi kutengeneza mazingira ya kutaka kufa kufa. Yaani kutengeneza mazingira ya kutaka kufa kufa. Sikiliza. Mimi taifa linanitegemea. Umechezea mwenyewe afya yako. Sikiliza nikwambie. Sifa ya kiumbe hai ni kukimbia kwenye hatari. Wazungu wasema learn from danger. Alafu sasa mimi nikae tu naona hatari. Sikiliza Mekrida, nilikupenda nyuma, una HIV. Siwezi kuwa wewe pumbavu, toka hapa.
Kumbuka yote nilifanya kwa ajili yako.
Yaani unafanya kwa ajili yangu unanisaliti. Sikiliza. Basi na mimi nafanya kwa ajili yangu, naomba utoke.
Mpemba. Mpemba. Mpemba anateseka Mpemba. Naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe.
Kuniomba msamaha mimi ni sawa na bure. Labda muombe msamaha huyu mwenzio. Akikubali basi na mimi moyo wangu ni mweupe, nitakuwa nimekusamehe kabisa.
Maria mke wangu. Maria msamehe mke wangu. Nateseka mimi mmeo. Nateseka.
Nakiri nimejifunza kutokana na hili Mariam.
Baros,
Ela mke wangu.
ni mangapi unakumbuka ulionifanyia? Nilikuvumilia kwenye kila hali, kwenye shida na raha. Ulinilaza njaa, mbaya zaidi kanimwagia chai, bora hata la chai. Ukaamua ulete mwanamke. Mwanamke! Hukujali hisia zangu, hukujali uchungu gani niliyokuwa naupitia. Vipi leo mimi nitakusamehe? Siwezi.
Mariam mke wangu. Mariam. Ni kweli nimekufanyia mambo mengi. Mambo mengi yenye kukufedhesha mke wangu. Lakini naomba unisamehe, nateseka mmeo, nateseka. Lakini nimejifunza kutokana na hili Mariam. Ni huruma.
Hapana, nadhani hili ni funzo, sio funzo tu, bali hili ni funzo kubwa kwa kila mwanaume mwenye tabia kama ya kwako, na imani atajifunza kupitia wewe.
Mariam mke wangu, nakuomba unisamehe mke wangu Mariam. Kama hutonisamehe Mariam mke wangu, kato nifute katika dunia hii kama bado mimi niko hai mmeo. Nisahau kuanzia leo. Naomba unisamehe Mariam, nimekiri kosa, nateseka, nimejifunza.
Sitaki mwili wangu upate magonjwa, sitaki mtoto watu nipate shida. Bado taifa linanitegemea na pia wazazi wangu wananitegemea.
Kwa mume wangu leo hii sina thamani kwako.
Ndiyo, huna thamani kwa sababu una ukimwi. Toka. Ondoka mwanao. Mimi nitakupasua, mimi nitakupasua, mimi nitakupasua. Unanijua vizuri ni mpumbavu wewe.
Sawa, naondoka.
Nyoko nyoko nyoko. Nenda mwana, toka. Haya, shika shika uchafu wako, shika, nenda nenda nenda. Nenda. Sikiliza nikwambie, tembea huku unafikiria kuwa Amosi hanitaki. So yaani sikutaki. Na hiyo sura yako mbaya mbaya mpumbavu wewe, usilete hapa kwangu, sawa? Wewe mshenzi. Mwanamke yeyote akipata HIV, huyo si mwanamke, ni tamara bovu. Wewe mpumbavu kabisa. Nimekupa samani lakini umeshindwa kuitunza samani hiyo. Unatoka toka tu mpaka umepata HIV. Nakwambia hivi, hayo miguu yako na hayo matege yako kauguze huko huko, sio mimi. Wewe mpumbavu nini? Mwanamke gani wewe? Majanga kila kukicha. Bwana nimepumua ondoka. Na usirudi tena mbwa wewe. Labda napumzika na majanga. Kivurugi mwanamke wewe. Wewe mfuna tembo, unataka kumuoa nani? Wewe mshenzi nini? Sikiliza, yani kwa ukiniona popote babani, usinijue. Mbwa wewe. Matatizo mani uko nini mshenzi?
Sawa. Sawa, nimekusamehe. Nimekusamehe.
Mariam mke wangu. Mariam mke wangu.
Barozi,
Na mzee Sinuka.
mimi nimekusamehe kwa sababu mwenzio tayari ameshakusamehe, na hata maandiko yenyewe yanasema tujifunze kusamehe 7 mara 70. Iwe msaafu na wenyewe unazungumza hayo hayo maneno ambayo yako kwenye Biblia. Kwa hiyo mimi niwatakie baraka tu za maisha.
Mzee Sinuka.
Jana hii hali
Wewe ondokeni tu muende nyumbani. Mimba itarudi kwa mke wako. Damariam, nakutakia maisha mema. Heshima uliyoionyesha hapa kwangu kaionyeshe hivyo hivyo, maana huyu tayari ameshajifunza, na sio kujifunza tu, hili ni funzo kubwa kwake. Kijana,
Na mzee Sinuka.
kuanzia sasa hivi hautakuwa na maumivu kwenye mwili wako, na hiyo mimba itarudi kwa mke wako. Maisha mema.
Nashukuru mzee Sinuka.
Boss.
Bumsete hapo mtu.
Kwenye kukaa, sawa? Ungetanguliza mkono kabisa. Unajitupia yani kama vile yani hivi.
Nimechoka sana.
Umechoka sana. Kinga hii. Yaani unatanguliza mkono yani.
Nikitanguliza hii inajikunja hapa.
Inajikunja?
Maana nimejiachia.
Hapo Evans.
Kwa hiyo blaza unahisi huko hospitali huu ndo msaada?
Anza mwanzo ameshafeli.
Tushafeli. Hey. Kwa hiyo blaza unahisi wewe kwenda hospitali huko?
Wewe vipi wewe?
Si, nataka nipe key.
Kesi mimi na Shenzi nini wewe?
sawa sawa. Haya bro, I'm sorry, I'm sorry.
Umenielewa? Haya, weka saini hapo. Mpe talaka yake huyu. Na nitafuatilia. Bwana Siruku, unanielewa? Hujaja kulia hapa, mbona unielewi? Tunamaliza kindugu hapa. Hivi nisingekuwepo ungekuwa wapi sasa hivi? Weka saini.
Funzo, hili ni funzo kubwa. Funzo, hili ni funzo kubwa. Mwananga tusumue, mwananga tusumue, mwananga tusumue, baba ye, mama ye. Tumeanza kwa ubaya, tumalize kwa ubaya. Dunia ni fumbo, amesha mtu fumbo. Oh, fanya ubaya